Zangu. Ni leo tena nimekuja na somo la dawa inaitwa Mkuu wa Shengelo. Haya ni majani ya Mkuu wa Shengelo. Kwa nini umeitwa Mkuu wa Shengelo? Huu ni mti mkubwa sana, ni mti wenye maajabu makubwa sana. Asili yake huu mti ni mti wa mizimu. Huu ni mti wa mizimu. Ili uweze kupata majani, ili uweze kupata mizizi yake, cha kwanza kabisa lazima ufanye tambiko la mbuzi. Lazima umchinje mbuzi ili uweze kupata majani na kupata mizizi yake ili uweze kuja kuitumia. Na ni kwa nini leo nimeielezea na nimekuletea lengo na madhumuni ili nikueleze namna gani ya kuweza kutumia miti yetu asili ili kuweza kujivutia mafanikio, ili kupata mafanikio. Haya ni majani ambayo nimekuoneshea hapa, yana siri kubwa na yana nguvu kubwa. Haya yanavuta mali, yanavuta utajiri. Haya yanakuondolea kabisa umaskini kabisa, umaskini unakwenda kuisha. Unaumalizaje sasa umaskini huu? Cha kufanya, unaweza ukaitumia hii, unachukua ambarijini, utaisaga ambarijini, utachanganya na haya majani, kisha utachukua udi unaitwa shivam. Ukishamaliza kupata ule udi shivam, basi unaweza ukaoga na ukachoma kwa niaba ya kuomba mafanikio. Unaweza ukaongeza mali, unaweza ukapata mali, unaweza ukawa mtu mkubwa kabisa kupitia hii dawa ya Mkuu wa Shengelo. Haya ni majani ya Mkuu wa Shengelo. Kwa hiyo ina kazi nyingi sana, lakini pia hata kwenye maradhi, kuna watu wanasumbuliwa na kisukari kwa muda mrefu, kuna watu wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, kuna watu wanasumbuliwa na pressure, unasumbuliwa na ugonjwa wa moyo kwa muda mrefu. Haya majani pia yanaweza kukutibu. Yanakutibuje sasa? Nitakuja kuyaeleza kwa siku nyingine. Aidha ukipata nafasi ya kuniuliza hilo swali, basi unaweza kuniuliza swali nikakujibu. Lakini leo nitaelezea zaidi katika maswala ya kuvuta mali, ya kuvuta utajiri. Lakini pia hata kama kuna mtu unamkusudia, hii ni mvuto mzuri. Hata kama kwenye mapenzi kuna mtu umemkusudia na anakusumbua, anakuzingua, hakuelewi, Au ukipata ndoa, ndoa zimekuwa ni za kuvurugika. Ukipata sijui mchumba, mchumba anakuwa ni wa kuvurugika. Unachotakiwa kukifanya, chukua majani ya Mkuu wa Shengelo, chukua na shivamu hiyo hiyo, ambali jini usiweke, ambali inatumika sana kwenye kuvuta mali, kwenye kuvuta utajiri. Chukua shivamu, chukua na haya. Ukishapata, chukua karatasi nyeupe, andika majina ya mtu ambaye unamkusudia. Basi chukua kitezo chako, weka mkaa wa moto, basi mwite mara tatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuja kabisa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuja yule mtu ambaye unamkusudia. Tena atakuja na mapenzi ya kweli na mapenzi ya dhati. Lakini pia unahitaji kuitumia, labda umekuwa ni mtu wa kuachwa, wa kufanya hivi, wa kufanya hivi, huna bahati, nyota yako imefunga, mikosi tu. Chukua hii dawa, majani haya yaloweke ndani ya siku tatu, siku mbili, ya tatu nenda kaioge. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kufungukiwa na kila kitu, utakwenda kufungukiwa. Lakini pia unahitaji kumuona mbaya wako, au unahitaji kuona vitu vizuri katika maisha yako, au kuna mtu anakutendea mabaya. Kama unataka, sawa, utachukua haya majani tu, majani tu, sawa. Chukua na ubani maka, chukua shuka, jifunike, kisha dondoshea katika moto ule, jifunike, nenda kalale. Utakuja kuniambia umeona nini katika njozi zako, umeona nini katika usiku wako. Hii ni dawa kubwa sana, unatumia katika mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi na kila kitu unakwenda kutibu kupitia majani. Pia ni kinga nzuri. Ni mimi Dr. Maganga, niko Dar es Salaam. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kupata tiba, unahitaji kupata maelezo ya kutosha kuhusiana na tiba hii, basi wasiliana nami kupitia 06 06 20 53 88.